Jasusi, jasusi, jasusi.
Jamani, naingia mwenyewe.
Jasusi, jasusi, karibu jasusi.
Hii ndio yenyewe.
Jasusi
Mashine goma.
Mashine hiyo, mashine.
Twende.
Mashine ya kazi.
Usiogope kabisa,
usiogope. Ongea kila kitu, ongea. Jasusi usiogope.
Siri yoyote. Ulinzi upo.
Ulinzi upo. Na tumesikia kuna mwingine miezi 6 tu hapa mkataba umeshakatika. Eh? Ah, asante jasusi. Tuendelee.
Habari zenu waandishi wa habari.
Nzuri.
Niko hapa kama jasusi la vita. Mnanitafuta kila mahali lakini kamwe hamtaweza kunipata. Mimi nimeshindikana, nimezindikwa na mazindiko ya makabila yote.
Sawa.
Makabila yote yamenizindika mimi. Hamwezi kunitishia nyau abadani. Wanayanga, nipo kwa ajili ya kuhakikisha mnapata kila taarifa inayopatikana.
Asante jasusi, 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 jasusi,
Bosi wangu Ali Shabani Kamwe, unanilipa vizuri, nalala pazuri, nakula pazuri, naishi maisha mazuri, hivyo na kutoa shaka, taarifa nitakuletea, watake wasitake. Na nyinyi mliotumwa kunidodosa jasusi, kamwe hamtonijua na wala kunipata. Kama wameshindwa kuiongoza timu yao vizuri, basi nina kila sababu za kuhakikisha naimarisha upande wa mpinzani. Mnagombana gombana kila siku
na unawaona
na washuhudia. Mnaleta mitafaruku kila siku na washuhudia. Mnanyima wachezaji posho kwa wakati na washuhudia. Mnagombania kuimiliki Simba na washuhudia. Bado mnajipanga kwenda kuwaroga wananchi na washuhudia. Kifua changu sio cha kubeba upuuzi. Mimi nasanua, nasanua, nasanua na lolote hamnifanyi, na hivi ndio ninavyopotea.
Hatuna msalie mtume, ndugu zangu, hatuna msalie mtume. Mkiutaka uadui dhidi ya Yanga lazima ujipange mara mbili mbili. Yaani unapotaka uadui dhidi ya Yanga Afrika lazima ujipange mara mbili. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, tushathibitisha kwenye kuchinja. Nani hajaona akichinjwa ngamia mbele ya Yanga? Shaliwa supu ya ngamia makao makuu ya Yanga Jangwani. Tushachinja ng'ombe zaidi ya 20 makao makuu ya Yanga Jangwani. Hawa mbuzi kitu cha kawaida kabisa. Shachinja mbuzi sana sisi. Kula supu pale ya mbuzi, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Tumechinja ng'ombe pale, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Wamechinjwa ngamia, watu wamekula supu, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Hawa bla bla hawezi kutupigia sisi msasa, hawa hawezi. Tumedhamiria kufanya jambo hili tarehe 22. Yaani wakati wao wanachinja huku, sisi tunachinjia huku. Na jasusi atalindwa. Jasusi atalindwa. Na wakumlinda jasusi ni sisi. Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Ukitaka kujua kwamba ndugu zetu wana matatizo ya afya ya akili, yaani ukitaka kuligundua hilo, kila mtu ajiulize tu. Ukiwekewa Djigui Diarra na Yakubu Suleimani unaondoka na nani? Si swali dogo la kimpira. Ukiwekewa Pacome na Kibisawala unaondoka na nani?
Si maswali madogo tu ya kimpira. Hatufanye yani watu wamekausha yani. Mnaifanya kama hamjui. Ndio uweke Duke Abuya na Kante.
Chekesho.
Yaani nyewe wote hamjui mpira. Kwamba Yanga wana quality, wana best player na timu yao imekaa kwa muda mrefu. Watani mtatafuta kila chimbo. Shamtoa jasusi kasema kocha wao Madevu kashatolewa kafara. Baada ya kutolewa kafara Pantevu, yule mwingine naye tayari ajira ishamshinda naye kaondolewa. Sasa hizo anatafuta kocha mkuu na msaidizi. Kwa hiyo hao wakija ndio wakimfundisha Mpanzu watafunga. Hao makocha mnaosema hata ukimchukua sasa hivi ule kocha wa Yanga Pedro Gonçalves ndio aende pale akamfundishe Kibu, ndio atakuwa na timu. Shekhe, ukitaka kutengeneza timu lazima uwe na watu, tafuta mali. Mna mfumo mbovu wa uendeshaji wa taasisi, maamuzi hakuna. Wale wote waliokuwa jana wanafanya kikao wanafiki tu, wanafiki tu, na huo ndio ukweli. Mechi kabla haijaanza wanaongea hili, wanasifia, wanasifia. Mechi ikianza kila lungu mbaya ngungu, Mangungu mbaya kutokea wapi? Mangungu mbaya kutokea wapi? Atokea pembeni, akitokea katikati. Mimi bado sijalizika ndugu zangu, na niwe wazi, siku ambayo nitafurahi mimi Godi Yanga nitakapoiona Benjamin Mkapa kwenye picha wamekunjana wanapigana ngumi, kamera ikipelekwa jukwaani viongozi wanapigana ngumi, wakitoka nje pale katika ile parking ile, mwenye gari kaacha gari katafuta boda boda, ndio siku ndo kofla, bado hawajaumizana bado. Jasusi, endelea kuleta taarifa, usiogope. Jasusi, kokote ulipo usiogope, tunakulinda sisi watu wa Yanga. Tutakulinda mchana kwenye kuonekana na tutakulinda usiku pasipoonekana, tutakulinda wana Yanga. Ndugu zangu wana Yanga, ndugu zangu wana Yanga, jasusi anapaswa kulindwa kwa nguvu zote. Tarehe 22, tarehe 22 tutaanza kichinjo mapema club, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, kwa ajili ya kumlinda jasusi wetu. Na leo ningewaomba ndugu zangu influencers, kibaragashia kama hiki ndugu zangu kupatikana sio hali, na jezi za Berkane tunazo, tumezivaa sana. Kwa bahati mbaya hapa leo kwenye press ilibidi wote tutinge jezi za Berkane na kikofia cha jasusi. Kwa hiyo kuwe na challenge kwenye mitandao ya kijamii, panapo majaliwa baadaye tuonyeshe namna gani jasusi huwa anakaa, ule mkao ule. Hem, tukae kama jasusi.
Naenda hiyo
Utakutana nayo tu
wataiweza kweli
hiyo, baadaye utakutana nayo.